Amen, amen. Asante sana, asante sana. Karibuni sana wapendwa wetu kwenye kipindi cha Bible Study ambacho kinaletwa kwenu na dawati letu la Bible Study chini ya makanisa ya Umoja, makao yake makuu yakiwa kule Dallas, Texas. Basi leo kipindi hiki kinakuwa kila siku ya Alhamisi kwa muda wa lisaa moja kuanzia saa 1 mpaka saa 2, na siku moja katika mwezi ambayo inakuwa ni Alhamisi ya mwisho wa mwezi tunakuwa na kipindi cha lisaa moja na nusu ambacho ni kipindi cha Bible Study, maswali na majibu, kipindi cha maswali na majibu. Kwa hiyo kama tunavyosikia na kama vilivyotangaziwa, ukipata litangazo mrushie na mwenzio. Na sasa hivi kipindi chetu tayari kiko hewani. Ngoja nimkaribishe Brother Jerry ambaye atatueleza sheria zetu na kumkaribisha mtumishi ambaye atatufungulia kwa sala. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana Brother Jimmy kwa ukaribisho, na niwakaribishe wote ambao tumeweza kizuri kabisa cha maswali na majibu, kipindi cha Bible Study kinachojia kwa hisani ya makanisa Umoja, makao makuu yakiwa pale Dallas, Texas. Kanisa liko pale ulipo. Kidogo rai na samahani, nilipo huku network sio nzuri sana, kwa hivyo vizuri, tafadhali naomba tushtuane tu, unaweza kusema tu hapo husikiki, ama ikiwa naonekana kama napayuka, basi vile vile uniambie ili tuweze kuadjust accordingly. Hapa kidogo network inasumbua milimani kwa niliko, niko maeneo ya Vegas kwa siku ya leo. Naam, basi nimkaribishe kwanza baba mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja ya Reverend Dr. Absalom Nasua, atakuwa na kazi ya kufungulia kipindi kwa sala jioni, na tutaingia moja kwa moja katika kipindi chetu cha maswali na majibu. Reverend Dr. Nasua, karibu.
Amen. Asante sana Brother Jerry na Brother Jim. Basi nifungue kwa maombi. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu, huu ni wakati wa kujifunza kila mmoja kutoka kwa mwenzake. Tunakwenda kuiweka kipindi hichi mikononi mwako cha dakika 90. Ikusi uanze nasi na umalize nasi katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana baba mchungaji kwa kufungulia kipindi kwa sala ya jioni. Basi nitaanza kama nilivyosema, kama ikiwa network inasumbua, my kaka hapa Brother Jimmy atakuwa tayari kuweza kuendelea kipindi. Naam, kipindi cha maswali na majibu ambacho kinakuja mara moja tu kwa mwezi, Alhamisi ya mwisho kwa sisi ambao tuko Marekani, na kwenye alfajiri siku ya Ijumaa kule nyumbani East Africa. Na kama kawaida, basi wakati tunaingia, tafadhali endelea kuwa shemasi, karibisha wengine watatu kwa kuwaforwardia kile kilichokukumbusha wewe, kama ni flyer ama kama ni ile message reminder, basi waforwardie pote kwa ulipo duniani, ukiwa taarifa kwamba kipindi chako cha Bible Study kinachojia kwa hisani makanisa ya Umoja kwa lugha ya Kiswahili kipo hewani. Naam, with that said, basi tuingie moja kwa moja katika kipindi chetu kile cha maswali na majibu. Kama kawaida, line zote zipo katika mute. Tafadhali bonyeza kwanza alama ya nyota nambari 6, yani star 6 mara moja tu itakutoa katika mute. Jitambulishe japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, and then utakuwa hewani. Karibu. Ruksa kuwa mtu wa kwanza, ashumi kwamba nasikika vizuri. Ruksa kuwa mtu wa kwanza, usisubiri wengine waanze. Dakika 90 zinaonekana kama ni nyingi, lakini kiukweli sio nyingi kivile. Kwa hivyo angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6. Karibu. Je, nasikika?
Unasikika Brother Jerry?
Amen, amen. Asante sana. Naam, naona tuko zaidi ya 40 katika kipindi. Najua tunapenda kutegeana. Hebu tujaribishe kuondoa hilo. Nani atakuwa wa kwanza Alhamisi hii ya mwisho wa mwezi wa 6? Alama nyota nambari 6 tafadhali kwanza. Kama unazungumza na sija ku acknowledge, inawezekana bado upo katika mute. Star 6 ama alama nyota nambari 6 itakutoa katika mute, utajitambulisha japo kwa jina la kwanza, and then utakuwa hewani. Karibu tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu dada, jina la kwanza pale ulipo.
Amina, amina. Naitwa Dada Mercy, natokea Connecticut. Asante kaka Jerry, Mungu akubariki.
Amen.
Swali langu naweza kubase labda katika somo ambalo tulikuwa tunafundishwa kutoka Bible Study kuhusu Roho Mtakatifu. Naweza nikauliza swali kutoka hapo. Kwamba nilisikia, yani nilishasikia kwamba watu wanasema kwamba nimesikia Roho akiniambia kwenye akili yangu. Sasa nataka kujua Roho Mtakatifu huwa anasema kwenye akili zetu au huwa anasema kwenye roho ama sema mioyo yetu, kwa sababu maneno ya Mungu anasema Mungu ni roho na wao wamwaminio wamwabudu katika roho na kweli, na tunajua kwamba Mungu anaongea na sisi katika roho au yani swala katika moyo. Kwa unapomsikia mtu anasema kwamba nimesikia Roho Mtakatifu kwenye akili yangu. Sasa je, swali langu linakuja kwamba je, Roho Mtakatifu anatumika katika akili au katika roho? Kuweza kujua, kwa sababu hivyo ninajua, ninavyojua kwamba hivyo ni vitu viwili tofauti, aidha katika akili au katika roho, au labda anatumika katika vyote. Ninaomba hapo kuweza kufafanuliwa hapo. Amen.
Amen, amen. Asante sana kwa swali lako zuri hilo, nafikiri umesikika vizuri kabisa. Na kweli tumeshasikia watumishi wakizungumza hilo, labda tunakuwa hatuna sikio zuri kama Ramese katika kusikiliza kile kilichotamkwa pale. Na huyu ni mmoja kati ya wanafunzi wa UIBC kama sikosei, chuo chetu cha Biblia. Kwa hiyo una wasikivu wazuri sana, asante sana. Naam, sasa swali kama nikijaribisha kuparaphrase, mtu anasema kwamba amesikia sauti ya Roho Mtakatifu ama Roho Mtakatifu amezungumza naye. Je, kiusahihi amezungumza A kutoka rohoni mwa yule anayesema nimemsikia Roho Mtakatifu, ama ni akilini? Mwingine anasema Roho Mtakatifu ameniambia akilini ama kwenye akili yangu, ama je ni vyote? Anaweza akazungumza kwenye roho yako, anaweza akazungumza kwenye akili yako. Hebu tulichambue hilo. Karibuni. Kumbuka basi unabonyeza alama nyota nambari 6 *6. Karibu tujaribishe kuchangia ama kujaribisha kujibu hili swali. Roho Mtakatifu anapozungumza na watu anapita upande gani? Kwenye akili ya mtu ama kwenye roho ya mtu ama kwenye both? Karibu tujaribishe hilo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu kesho.
Amen. Nashukuru sana. Nitakwenda moja kwa moja kwenye swali, maana niko barabarani. Swali zuri sana. Biblia inasema kwamba sisi ni roho, wanaomwabudu Mungu na mwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, kumbuka yeye ni Roho Mtakatifu na sisi pia ni roho, tuna mwili, tuna nafsi, tunaishi katika mwili. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atacommunicate na roho yako, au labda kwa lugha nyepesi nafsi yako. Alafu roho yako sasa, ule ujumbe inakuwa communicated kwenye akili, inakuwa communicated sasa, inakuwa transferred, labda nitumie ile neno, inahamishiwa kwenye akili yako. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine unakuwa mtu anawaza hivi ni sauti ya Mungu au ni sauti ya shetani au ni sauti yangu mimi mwenyewe? Unakuwa nayo maswali hapo katikati, lakini kwa kusummarize tu, kwa kumalizia, ana communicate nayo kwenye nafsi yako au kwenye roho yako, and then roho yako inapeleka sasa ule ujumbe kwenye akili yangu. Ushakusikia msema kwamba sasa nasikia moyoni mwangu bwana nifanye hivi, nasikia nafsi yangu inaniambia hivi. Akili ndio inasema nasikia nafsi yangu inaniambia hivi, maanake imedaka ujumbe kutoka kwenye roho yako. Amen, amen, amen.
Amen, amen. Asante sana kutuanzishia vizuri kabisa uchambuzi wa swali hilo. Mchungaji Mangesho anasema kwamba cha kwanza contact ya Roho Mtakatifu ni ndani ya roho yako, and then roho yako ikishapokea ama ikishasikia lile, then akili sasa inakuwa involved kuweza kujua hicho nilichokisikia ni cha Roho Mtakatifu ama cha shetani. Kwa hiyo akili inakuwa inashughulika next. Aha. Haya, tuendelee. Mtu mwingine unaonaje hapo? Kama kuna mtu mwingine wa kujazia ama mtazamo tofauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu.
Labda nirudi hapo kwenye jibu la mchungaji Mangesho. It means it's okay kwa mtu kusema kwamba nimemsikia Roho Mtakatifu akilini ananiambia this and this and that.
Is that okay to say that?
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen. Aha.
Oh yeah, it's very okay. Yani hiyo, yani ndivyo hivyo inavyotakiwa kuwa, kwamba nasikia Roho wa Mungu ananiambia hivi, yes. It's okay kabisa, mtumishi wa Mungu dada Mary.
Okay. Amen. Asante katika hilo. Naona line ile nayo inamulika mulika. Baby Favor, unasemaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ila nimesahau andiko, lakini ni Wakorintho. Inaweza inasema naweza kunena kwa akili, naweza kunena kwa roho, kama mtu analikumbuka. Mimi naona wengine wanaomba ni kwa akili tu, sio kama roho yule mtakatifu. Na ni wengi tunasemanga Roho Mtakatifu nikasikia ananiambia hivi, zinakuwa ni zingine ni akili, ni akili, sio kama Roho Mtakatifu ni anasema kwa kila kitu. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Roho Mtakatifu sio wa kuchezea. Wengine ni kunani kwa akili tu, kwa akili ndio unavyoelewa. Ndio maana
Okay, labda nibaki nawe samahani, labda nibaki nawe kidogo bibi yangu hapo, wakati mtumia ajaribisha kukumbuka ile andiko mama amejaribisha kule reference. Swali lilikuwa mtu anaposema Roho Mtakatifu ameniambia, hicho tunafahamu ametambua ni Roho Mtakatifu, lakini muuliza swali anasema, je, ni sawa mtu akisema kwamba Roho Mtakatifu ameniambia akilini? Je, Roho Mtakatifu anataka kujua anaongea na akili yako ama anaongea na roho yako only ama ni both? So Mchungaji Mangesho alipoanza alisema kwamba Roho Mtakatifu anaenda kwenye roho kwanza, and then roho ikishasikia, then akili yako ina translate kwamba bwana, ulichokisikia hichi huyu ni Roho Mtakatifu kweli, ulichokisikia huyu sio Roho Mtakatifu, maneno matamu, lakini huyu ni shetani. So tumekaa hapo kwamba tunajua Roho Mtakatifu anaongea na watu, lakini je, unapokuja kutuambia Roho Mtakatifu ameniambia, je, ni sawa kusema Roho Mtakatifu ameniambia akilini kwangu kwamba, and then ukasema unachotaka kusema? Hebu tujaribishe tena hapa bibi yangu, karibu.
Lakini inafikiri Roho Mtakatifu, kuna mambo mengine unaweza kuwa na nani, unataka kumwambia mtu kitu. Kwa mfano, nataka kukuambia wewe kitu fulani tu, naanza kuomba Mungu, naomba Roho Mtakatifu anisaidie ili kweli nikilipeleka kwa fulani limepata kibali. Naomba nikilituma kwa mtumishi wa Mungu, je, limepata kibali? Au ninaomba hili swala nitakapolipeleka lipate kibali. Mimi hapo namuomba Roho Mtakatifu anisaidie lipate kibali. Naomba Roho Mtakatifu toka ndani, Mungu anisaidie lipate kibali.
Okay. Kwa nimeipenda hiyo engo yako. Muuliza swali hakupanua hivyo, lakini nimeipenda kwamba una swala ukamshirikisha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo naashumu kwamba ulianzia akilini kwako kwamba bwana, ngoja nimtafute fulani, lakini hili swali lipate kibali, ngoja nimshirikishe Roho Mtakatifu, and then ukaona kwamba Roho Mtakatifu amesema go ahead, then ukaenda ukamshirikisha yule mpendwa lile swala lako, and then sasa wakati tunazungumza naye, wapendwa wengi wanapenda kusema kwamba Roho Mtakatifu ameniambia nije kwako mtumishi Mangesho kuhusu 1 2 3, and then ukasema imenijia akilini. Kwa hiyo nimependa hiyo engo tunayokwenda nayo, hebu tuende kuitanua.
Linaanzia akilini, akilini,
Okay. Okay, haya.
akilini.
Asante. Naam. Tuendelee kama kuna mtu mwingine watatu kabla sijarudi kwa muuliza swali. Kama mwingine amekuchelewa, swali la kwanza kwa siku ya leo linasema, mara nyingi tunasikia wapendwa wakisema kwamba Roho Mtakatifu amenijia, and then sasa sentence inakuja baada ya hapo ndio swali lilipo kwamba unatakiwa useme Roho Mtakatifu amenijia akilini 1 2 3, ama Roho Mtakatifu amenijia rohoni 1 2 3. Akikujia na kujia akilini ama kwenye roho, na ripoti yako inakuja vipi? Unaonaje? Simu yako iko katika mute, bonyeza alama nyota nambari 6, karibu. Kama unazungumza na sije kwa technology inawezekana kabisa Unazungumza katika mute. Kwa hiyo kama ulikuwa unazungumza, angalia tena simu yako, bonyeza alama nyota nambari 6. Tatoa sekunde chache, then tarudi kwa muuliza swali. Okay, dada Mese, inawezekana majibu haya mawili hayana tofauti na wale ambao hawajazungumza kwa siku ya leo. Kwa hivyo nirudi kwako. Je, tuko pamoja katika majibu ambayo umeweza kuyasikia ama ufafanuzi ambao umeweza kuupata?
Na nafikiri kwenye kitabu cha Methali inakuambia kwamba tumtumaini Bwana kwa moyo wetu wote, tusitumie akili zetu. Najua kwamba ina maana kwamba tusitumie akili, lakini pia katika hilo kwamba kwamba tusitumie yani anavyosema kwamba tumtumaini Bwana kwa moyo wote, tusitumie akili zetu, si kwamba tusitumie akili. Ina maana ndio tutumie akili, lakini katika hiyo akili tuhakikishe kwamba lile neno limekuja moyoni na kutumia akili jinsi gani labda ya kulinena au ya kulifafanua ili watu waweze kuelewa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni kweli kwamba Roho Mtakatifu anaposema na sisi anasema katika roho au katika moyo, alafu katika akili yako pia Roho Mtakatifu anakusaidia kuweza kujua ni jinsi gani katika akili ya kibinadamu kuweza kufikisha huo ujumbe kwa watu. Kwa hiyo ninavyotaka kusema kwamba Roho Mtakatifu unena na sisi au usema na sisi au hujifunua kwetu sisi katika roho au moyo, ila akili inatumika jinsi gani kwa kutoa ujumbe kwa wengine au kufafanua huo ujumbe. Labda naweza kuweka namna hiyo kwamba yes, vinatumika, lakini huwezi kusema kwamba Roho Mtakatifu amesema kwenye akili yangu. No, Roho Mtakatifu anasema katika moyo, lakini akili inatumia ufahamu wa kimungu aliotupa na Roho Mtakatifu kwa kusaidia kuweza kufafanua katika akili, aidha kuueleza ujumbe au kumwambia mtu. Naweza kutoa mfano. Kwa mfano, nimekukosea and then nimeomba rehema, labda Roho Mtakatifu ameniambia nenda kamwombe huyo msamaha. Kwa hiyo kwenye pamoja kwamba Roho Mtakatifu ameshatuma ujumbe kwenye moyo wangu kwamba muombe huyu mtu msamaha, kwa hiyo Roho Mtakatifu pia atanisaidia katika akili yangu jinsi gani nimwendee huyu mtu na kumwomba msamaha, kwa sababu itakuwa inaniambia kabisa huyu mtu yuko katika hali hii. Kwa hiyo ukimwendea, tumia akili au tumia hekima ili usimkwaze zaidi na wewe pia usikwazike. Sijui kama nimeeleweka. Amen.
Amen, amen. Asante sana, asante sana. Yes, umeeleweka na umefafanua vizuri, na nafikiri imetusogeza pahala. Na nakushukuru sana kwa swali lako la kwanza. Naweza kusema swali la kwanza katika kipindi hiki cha leo cha kuaga mwezi wa 6. Asante sana, na vile vile nishukuru wale ambao walipata nafasi ya kuchangia. Naam, tuendelee. Kama kuna mtu ana swali jipya, utaanza kubonyeza alama nyota nambari 6, star 6, jina la kwanza na pale ulipo kwa hewani kwa dakika kama 3. Tunaamini unaweza kuweza swali lako kaeleweka vizuri kabisa. Naam, tuendelee. Karibu, karibu, karibu. Na kama kawaida, kama unazungumza aidha mimi ama Brother Jimmy asija ku acknowledge, inawezekana unazungumza katika mute usikiki. Angalia simu yako, utabonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja. Mara moja tu, sababu kubonyeza mara mbili inakumute tena, kwa unabonyeza tu mara moja, star 6. Karibu, tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Asante. Karibu tena Dada Mese.
Amina. Sasa naomba nirudi tena, naona kuko kimya. Anarudi katika swala hilo hilo la Roho Mtakatifu kwa sababu tumetoka kujifunza somo last week. Najua katika kujifunza katika somo kulikuwa kuna mjadala kwamba kuna watumishi wengine wanatumia like asante Yesu, asante Yesu. Kwa kuna huo mjadala kwamba je, nani kama vile asante Yesu ni kwamba watu wanakuwa wanafundishwa jinsi ya kupokea Roho Mtakatifu, kwamba Roho Mtakatifu afundishwe katika kuingia. Nakubaliana na hiyo kwamba huwezi kumfundisha mtu kwamba jinsi hii ndio unampokea Roho Mtakatifu, au huwezi kumfundisha mtu kwamba labda ukifanya tata tata labda Roho Mtakatifu ndo atakuja. Lakini ninaweza nikasema kwa watumishi ambao wanatumia asante Yesu, watanirekebisha watumishi wa Mungu. Najua kuna wachungaji, kuna manabii na mitume hiya, watanirekebisha anaposema ya kwamba watumishi wanapotumia asante Yesu si kana kwamba wanakufundisha, kwa sababu ndivyo ilionekana kwamba wanaonekana wanamfundisha mtu kunena kwa lugha. Ninavyo Kwa upande wangu mimi si kana kwamba wanakufundisha, ila ninachoona ni mimi ni kwamba ni kama vile wanaanzisha, yani kwamba wana boost, yani kwamba wanaanza kwamba unavyosema asante Yesu, kwa sababu wokovu ni mtu vile unavyoamini moyoni mwako. Ndio maana akijalazimishwa ni mtu yoyote, ukiamini moyoni mwako ukamkiri kwa Bwana Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukaamini, unatembea katika wokovu. Na kwamba ukiokoka pale tunapoenda mbele na kukiri kwamba ile sala ya toba tumekiri kwamba tumeokoka, si kwamba hapo ni tayari kila kitu. Yaani kuna follow up, kuna vitu ambavyo unatakiwa uenende ili kuendelea kuchuchumilia ule wokovu na kukomaa katika wokovu. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba ile asante Yesu is the same kwamba ni chanzo. Kwa hiyo ile unavyosema asante Yesu, unavyoendelea kuamini moyoni mwako, na kama umetamani, kwa sababu naamini kabisa kabisa kwamba ili uweze kunena kwa lugha inatakiwa wewe mwenyewe moyoni uwe umetamani, yaani uwe na ile kiu na njaa ya kutaka kufanya hivyo. Na kama ukienda pale mbele una ile kiu na njaa ya kutamani kunena kwa lugha, na ile unavyoambiwa kwamba sema asante Yesu ni kama mwongozo, si kwamba umefundishwa, hapana, ni mwongozo wa wewe kwenda vile na Roho Mtakatifu anashuka kama wengine wanavyosema kwa unavyonena na mtumishi anavyokuamuna. Kuna watu wengine ambao tayari wameshadhaniwa kunena kwa lugha, kwa hiyo wanavyokuwa wakinena around you, hicho kitu kweli kina ile mtindo kuwa kwamba somehow inaambukiza. Kwa hiyo ukifanya hivyo unakuta kwamba na wewe automatically Roho Mtakatifu anakushukia. Kwa hiyo nilitaka kuweza kuweka hiyo na kuweza kujua kwamba ni sawa labda ninavyosema hivyo au kuna kipingamizi hapo, kwamba kwa sababu mimi nakubaliana na ile mtu kusema asante Yesu, asante Yesu, and then si kwamba unafundishwa bali ni chanzo cha kupokea. Mimi ndo naamini hivyo. Kwa hiyo nilitaka kuiweka hiyo kuona kama kuna mapingamizi ili tuweze kuweka hiyo debate hapo. Amen.
Amen, amen. Asante. Nimesikia swali hapo mwisho, mwanzoni nilikuwa nafikiri unachangia. Naam, labda kwa manufaa ambao walimiss kipindi kilichopita ambacho sehemu yake ya pili itakuwa wiki ijayo, title ni kunena kwa lugha. Ilikuja discussion pale mwisho na ilitokana na sentensi ya mafundisho ya somo hilo kwamba mwalimu alisema kwamba kunena kwa lugha hakufundishwi, hakuna mtu ambaye atakufundisha. Yaani kuna mtu akauliza swali akasema kwamba nimeshawahi kusikia akiwafundisha watu jinsi ya kunena kwa lugha, na mojawapo kati ya mifano iliyotumika ni hilo neno la asante Yesu, asante Yesu na asante Yesu. Na kiukweli kama wewe ni mpendwa, umeshakwenda katika maombezi, umeshaenda katika makongamano na kadhalika, utakuwa umeshaona hilo. Now discussion at the time ilifikia kwamba je, kuna mtu ambaye ametranslate kwamba mtumishi pale mbele anaposema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, maybe akitegemea kwamba na nyinyi mtamwiga, mtamfuata nyuma yake na mtaanza kusali kama alivyosema muuliza swali sasa hivi kwamba mtaanza kupasha. Je, hiyo inaashiria kwamba kwa yeye kufanya vile asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, je, anaashiria kwamba ukitaka kunena kwa lugha hivi ndivyo unavyofanya, ama je, inaashiria kwamba anakufundisha kwamba hivi ndivyo jinsi ya kunena kwa lugha as opposed to kusali kwa kawaida? Kwa tulikuwa tumefikia hapo muda wa kutosha, na nafikiri kwa hivyo weza kumsoma dada Messi hapo, yeye ni katika wale ambao wanasema kwamba hapana, haifundishwi na hivyo asante Yesu, asante Yesu na kadhalika. Hiyo kwamba unafundishwa kunena kwa lugha ni hivyo, lakini ameturudisha hapo ambapo tulikuwa tumebaki last week. Je, with this explanation kwenye kipindi hapa nafikiri sasa hivi tuko watu ngapi? Zaidi ya 50. Unachukuliaje hili swala kunena kwa lugha? Je, ni kitu cha kufundishwa ama si cha kufundishwa? Na yule mtumishi pale mbele anapokuwa ameanza na kitu fulani kama hiyo, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, na wengine wanapita na ashia na mkono kabisa, you can tell kama vile anawa invite. Je, ile ni kufundishwa kwamba huku ni kunena kwa lugha? Hivi sasa naona laini yako inamulika, karibu.
Amen, amen. Haleluya.
Aha.
Asante Yesu.
Aha, na umesema asante Yesu.
Ubarikiwe, ubarikiwe kwa ukaribisho huo.
Amen, amen.
Ufundishwe. Mimi mwenyewe nitatoa kwangu mwenyewe, mimi mwenyewe nilivyojazwa Roho Mtakatifu. Mimi mwenyewe nilikuwa na kiu, nilikuwa na shauku, walionishuhudia kuokoka nikaona waona wananena kwa lugha, nikamwambia jamani, mbona mimi sineni kwa lugha?
Aha.
Nilikuwa na kiu na kiu. Wakasema siku ya kuita watu kujazwa ujazo wa Roho Mtakatifu uende mbele, na nikamshukuru Mungu. Ilikuwa ni semina, mtumishi wa Mungu ametoka Kigoma akasema wanaotaka kujazwa Roho Mtakatifu. Nilikimbia mbio wa kwanza. Basi nilikwenda kule, wakasema sasa useme asante Yesu, asante bila kupumzika, asante Yesu, asante Yesu. Kweli nilijazwa Roho Mtakatifu, nilijazwa pale pale Roho Mtakatifu kupitia asante Yesu, asante Yesu. Hata sasa hivi nikianza kusema tu utaona nimekwenda moja kwa moja. Kwa hiyo sio kufundishwa, ni kama mtumishi wa Mungu Mesa alivyosema, ni ile kuwa na kiu, kuwa na kiu ya kujazwa Roho Mtakatifu. Mimi nilipotoka pale nilijazwa Roho Mtakatifu. Alafu akaniambiaje, utakapokwenda nyumbani usiachie hapo. Endelea hivyo hivyo kwa sababu una kiu, endelea hivyo hivyo, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Basi kwa sababu mimi uokovu huu nimeupata kwa neema, nilikuwa na upinzani na mume wangu, nikasema nitasemea wapi? Lakini nilitoka nje nikaanza, kulikuwa na mtu mkubwa wa mkorosho pale Tabata Relini, na ufikiri mtumishi Dr. Nasua anaujua, ameshatembelea mtaa hiyo. Basi nikakaa hapo kwenye mkorosho nikaanza kusema asante, asante. Niliendelea, yani sikujitambua mpaka watoto wakaja wakafikiri labda nimekuwa chizi. Mimi nasema sio kufundishwa, sio kufundishwa, ni wewe kuwa na kiu na shauku ya kumpokea Roho Mtakatifu, na Mungu awabariki. Amin.
Amen, amen, amen. Asante sana Bibi Feo kwa jibu lako na mfano mzuri huo. Naomba nibaki na wewe kidogo, nikukunje mkono kidogo. Nilivyokuelewa hiyo siku umepata wokovu, yule ama wale waliokuingiza katika wokovu walichokifanya kimoja hapo katika vile vingi, walikuwa nasema hivyo, asante Yesu, asante Yesu, na wakakupa maagizo kwamba endelea kusema asante Yesu, asante Yesu. Na wewe ulipofika nyumbani umesema mpaka leo hii ukitamka asante Yesu, asante Yesu, kuna msisimuko fulani unaopata, kuna uwepo wa Mungu unausikia na kadhalika. Sasa je, ufikiri kwamba ulifundishwa hilo? Kwa nini unatumia neno hilo usitumie lingine lingine? Ukisema tu asante unakumbuka ile siku na unapata ile hisia unayoipata. Sio ndio maana ya kufundishwa, ama unaonaje?
Tulikwenda, sikiliza mtumishi wa Mungu, tulikwenda mbele wengi, sio mimi peke yangu.
Naam.
Walisema wanaotaka kujazwa Roho Mtakatifu waje mbele. Tukasonga tukaenda mbele wote. Wakasema sema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Na wakati mwingine mtu mwingine anasimama mbele anakwambia sema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Ambao wana kiu wanatoka wakavu, ambao wana kiu wanatoka wakavu bila kupokea. Sio kama wote wanapokea. Ambao wana kiu na shauku ya kujazwa Roho Mtakatifu wanapokea.
Amen.
Sio kufundishwa, sio kufundishwa, ni ile kuwa na kiu. Ambao wana kiu wanatokaga Mkapa pale, hawajazwi, wanaondoka hivi hivi.
Amen. Amen. Asante katika jibu lako zuri hilo. Kwa hiyo nikasema kwamba bibi yangu amelichukulia kihivo, anaamini kwamba amejazwa, hajafundishwa, pamoja na kwamba amekuwa analirudia hilo neno. Hebu nikaribishe mtu mwingine. Umeweza kupata haya maswali, swali la kwanza na ndio ninavyozungumza Bibi Feva.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu mtumishi wa Mwisho Magesho.
Amen, amen. Nashukuru sana kaka Jerry.
Bwana Yesu asifiwe.
Mpaka siku hii
Naam.
sikuwa nimeingia kwenye kipindi, lakini nilisikiliza recording baadaye.
Kwa hiyo labda niseme hivi kidogo tu kwa ufupi, na of course mimi pia niko hapa kujifunza, naweza nikarekebishwa.
Aha. Amen.
Kumpokea Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha hakuna formula, yani hakuna formula. Kunena kwa lugha kama mtumishi alivyotufundisha, chanzo chake ni Roho Mtakatifu. Ukiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume, kuna wakati ambapo nadhani ni Petro alikuwa anafundisha na akasema hivi, wakati akifundisha, yani katikati ya kufundishwa, wakajazwa na Roho Mtakatifu na wakaanza kunena kwa lugha. Maeneo mengine tunakuta watu wanaanza kunena kwa lugha wakiwa nyumbani kwao, yani wakishana nyumbani tu namwambia Mungu, Mungu naomba unijaze roho wa Mungu, wanaanza kunena kwa lugha. Ile siku ya Pentekoste tunaona ambavyo ile siku ambayo Roho Mtakatifu alikuja kwa mara ya kwanza pale, tunaona ile Matendo ule mlango wa pili pale, tunaona na wao pia walipokea kwa staili yao. Sasa basi tukirudi kwenye hiyo point ya asante Yesu, hapo kuna a fine line. Kuna mtu anaweza akasema kwamba unafundishwa na kuna mwingine hapa akasema kwamba hafundishwi. Mimi kama majibu yote yako sawa ukiniuliza mimi. Nitasema kwa sababu gani? Unapomwambia mtu kwamba asante Yesu, unajenga ile anticipation, yani ni kwamba unamlazimisha yule mtu kufocus moyo wake kwa Mungu. Na kumbuka pia kunena kwa lugha pia ni tendo la kiimani. Kama Bibi Favor aliposema, ameelezea vizuri kabisa. Kuna ambao walikwenda pale lakini hawakupokea au hawakujazwa na roho hiyo, na roho wa Mungu na kunena kwa lugha, even though walisema kwamba asante Yesu. Kwa hiyo unapomwambia mtu aseme asante Yesu, not necessarily kwamba unamfundisha, lakini ni kama unamwambia, yani sio mechanism, unamsaidia tu kufocus akili yake, mawazo yake kwa Mungu, ili moyo wake uwe tayari kupokea. Amen. Nashukuru.
Amen, amen, amen. Asante sana Mchungaji Mangesho kwa jibu lako hapo. Masikio ya dawati limesikia kwamba umetoa room kwa both angles, right? Kwamba haifundishwi but also mtu anaweza akaona kama amefundishwa, na najaribisha kukaa katika ile engo ambayo sasa tunafahamu. Kwa mfano tukifika sehemu kama kwenye kongamano ama kwenye maombi tu somewhere, bibi yetu Bibi Favor akiwepo pale, anaweza akatubariki, anaweza akafungua sala kama kawaida, lakini the moment ukishamsikia amerudia mara tatu manne, asante Yesu, asante Yesu, unafahamu kitakachofuata, sio? Kwa baada ya muda mfupi anena kwa lugha. Kwa hiyo ni kama indication kwamba tayari ameshafahamu, ameshajiwekea, ameshawekewa Roho Mtakatifu kwamba ikiwa anajipeleka ama anajiandaa kufika katika kunena kwa lugha, mojawapo ya introduction inakuwa ni hiyo lugha, right? Ama niseme hicho kianzio hichi, kwa mfano tu wa mtu mmoja, but kuna watu wengi ambao of course wanasema. Kwa hiyo at least kwa wale ambao wako katika utata katika hicho, wakisikia kwamba kuna upande mmoja kwamba yes, but not as in kwamba bwana kunena kwa lugha kwa aina moja, maana wamesema kwamba ziko za aina nyingi. Na hiyo nisema hapo kidogo naona watu wengi kama inawatatiza kwa sababu washazoea kusikia maneno yale yale matatu ama manne kwa wale ambao wana karama ya kunena kwa lugha wakiyatamka at some point during kipindi cha sala. Kwa asante sana katika hilo. Nikaribishe mtu mwingine mmoja wakati Brother Jimmy anajiandaa. Kama kuna mtu mwingine anataka kuchangia katika hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen,
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
amen. Amen, amen. Karibu mtumishi wa Mungu Mchungaji Kibona.
Amen. Amen. Mungu awabariki sana kwa huu mjadala na kwa hili swali ambalo liliulizwa siku ile kwa habari ya je, kunena kwa lugha kunafundishwa? Yaani nafikiri tunazungumzia eneo moja tu ambalo tuliwekea mfano kwamba kuna mtu anawaelekeza watu kwamba semeni asante Yesu, asante Yesu, ikiwa kama ndio chanzo cha nini utakapokuwa unaendelea kule mbele. Maanake kuna nikaweka mfano wa kama dynamo ya baskeli kwamba kadri jinsi inavyokwenda kwa haraka haraka inatengeneza mwanga zaidi kule mbele. Kwa hiyo nikawekea huo mfano kwa baskeli kwamba mtu anapozidi kwenda haraka haraka, mwisho kule mbele haanzi kwa kutamka tena ile asante Yesu, anabadilika lugha. Kwa wengi wakadhani kwamba ndio kunena kwa lugha kunapoanza. Nikasema kwamba kunena kwa lugha hakufundishwi. Lakini huu ulikuwa ni mfano tu kwamba watu hutumia njia hiyo kama chanzo cha nini, cha kunena kwa lugha. Lakini ukweli ni kwamba unabaki pale kwamba kunena kwa lugha hakufundishwi kama jinsi alivyotoka mtumishi ni Mangesho nafikiri hapo. Kwa nini hakufundishwi? Kwa sababu anayehusika kunena kwa lugha ni Roho Mtakatifu. Kusema ile asante Yesu niliyokea mfano siku ile ni chanzo, watu wanatumia kama chanzo tu cha kuconnect, chanzo cha kuconnect kwa kuingia kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu ili awe amemakinika kwenye kile ambacho anakifanya, amemakinika kwa Yesu, lakini sio kufundishwa. Kufundishwa ambako nilikuwa namaanisha sana sio kwenye hicho chanzo cha kunena kwa lugha. Niko maanisha sana mtu anafundishwa yale maneno yanayotamkwa. Kwa mfano maneno yamekaliliwa. Nafikiri hilo ni somo ambalo linafuata ambalo litazungumzia kwamba kunena kwa lugha kwa uongo ni kupi. Nafikiri ni somo linalofuata. Unakuta mtu anafundishwa atamke yale maneno ambayo mtu mwingine amekuwa au kiongozi amekuwa akitamka. Kwa mfano, yake mfano tu mdogo, labda shika raba raba sika, umeona, anafundisha mtu atamke hayo maneno. Sasa huyo mtu akianza kunena kwa kutamka yale maneno ambayo kiongozi wake anamwambia atamke, anamfundisha kunena kwa lugha. Kwa unakuta miaka nenda rudi naenda, kunena kwa lugha kwa huyo mtu ni huko huko, hakujawahi kubadilika. Anaweza kakaa kwenye wokovu hata miaka 20, ananenaga lile lile aliyowahi kufundishwaga mwanzo, aliyowahi kulisikia, hajawahi kupata cha kwake kipya. Na haya mambo tunayaona sehemu nyingi sana yakitokea. Kwa madhara yake makubwa sana kwamba hauwezi kuona matokeo. Manake badala yake unanena kile ambacho ulikisikia mtumishi akinena au ulisikia mtumishi akizungumza maneno yale akiyatamka, ukayajaza kwamba kunena kwa lugha kumbe kuko hivi. Umeona? Kwa hiyo sasa nataka tu niwarudishe watumishi wa Mungu kwamba tukirudi kwenye mfumo sasa, tutagundua kwamba kunena kwa lugha hakufundishwi kwa yale maneno yani yale maneno hayafundishwi. Roho Mtakatifu mwenyewe ukimpokea, ukibatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, anakufunulia kitu cha kufanya yeye mwenyewe. Hakuna mtu atakuja kukuambia nena kwa lugha, tamka maneno haya 1 2 3, tamka labda haya nani hizi herufi tunazozitamka hizi rikasaka raba sika. Hakuna kitu kama hicho. Roho Mtakatifu anakupa cha kwako ambacho sasa yeye anataka kuzungumza na wewe kupitia lugha hiyo ya Mungu. Na lugha ya Mungu haina formula kama alivyosema mtumishi hapo. Kwa hiyo inaweza kuwa ukapewa ujumbe mwingine tofauti. Unaweza ukajiuliza, mtu ambaye ananena miaka 20 rika saka raba sika, hebu niambie, Mungu ana ujumbe mmoja tu miaka yote 20? Anampaga ujumbe huo wa maneno hayo mawili tu? Kwa kila mtu nakuta anaingia kunena kwa lugha, anajikuta anatamka maneno yale yale ambayo aliwahi kufundishwa miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo sehemu tuliyosimamia na tunayojadili kwamba labda nilimaanisha kwamba kunena kwa lugha kwa kufundisha ni ile tu kusema asante Yesu, asante Yesu. Ile niliweka mfano kwamba kwanza ile ni mabigina. Mabigina ndio wanatumia huo mfumo. Yaani wale ambao ndo wanaanza yani kukulia wokovu ndo wanafundishwa kwamba labda ili aconcentrate kwenye kile anachokifanya, labda aanze kwa kusema asante Yesu, ili hiyo ikolee sana ndani, ijae sana ndani, Mungu anampitia huko huko. Lakini sio fundisho kwamba kila anayetakiwa nene kwa lugha lazima aanze na asante Yesu, asante Yesu. Lazima ubatizo wa Roho Mtakatifu Mungu akupe cha kufanya.
Amen.
Labda nieleweke kwenye eneo hilo kwanza. Asante.
Naomba aje.
Amen, amen. Asante sana, asante sana mtumishi wa Mungu katika hilo. Ukiangalia hapo sarufi ya kwanza tumeweza kuifunja vizuri kabisa na maswali na majibu mazuri. Tunaingia katika sarufi ya pili ya kipindi chetu, na huyu hapa Brother Jimmy ataendelea. Karibu.
Amen, amen, amen.
Asante sana Brother Jerry kwa uongozi wako katika kipindi chetu na jioni hii ya leo, kwa sisi tulioko hapa Marekani jioni, lakini kwingineko duniani masaa ni tofauti. Karibuni sana, tunaendelea kipindi chetu. Na asante kwa wachangiaji waliopita, kuanzia Mchungaji Kibona, Mchungaji Mangesho na Dada Mese pamoja na Bibi Favor. Majibu yenu kwa kweli yalikuwa na ufasaha na yameeleweka vizuri sana. Na hilo swali kuanzia sasa hivi, kuanzia leo tumeleka pembeni, labda atakapokuja mwalimu katika somo lake linalofuata, labda kuna swali linaweza likaibuka, lakini kama hujaelewa hapo basi kuna lako jambo. Haya, karibuni, karibuni kwa swali lingine tofauti kabisa na hili la kunena kwa lugha pamoja na Roho Mtakatifu. Karibuni sana, tuendelee kubonyeza alama ya nyota alafu nambari 6, nauliza swali lako na tafadhali taja jina na mahali ulipo. Karibu sana. Kama unaongea nitakuwa sikusikii, na bahati mbaya mtambo wangu hauko on. Kwa hiyo bonyeza alama ya nyota nambari 6. Karibu. Karibuni. Ngoje muda ukasogea mbele sana. Karibuni katika kipindi chetu. Karibuni wapendwa kwenye kipindi chetu cha Bible Study. Uliza swali, bonyeza alama ya nyota nambari 6, utakuwa hewani na utaweza kuongea. Nasikika? Kumekuwa na ukimya fulani.
Amen.
Unasikika vizuri kabisa. Amen.
Amen, amen.
Ndio.
Amen, amen. Karibu.
Amen. Nilikuwa na hili swali, sijui kama lishawahi kuulizwa kwenye Bible study, labda kaka Jerry anaweza akanisaidia au kaka Jimmy. Kuna mafundisho fulani hivi ambayo nilisikia mtu anafundisha kwamba unaweza ukamwamuru malaika wako akutendee kitu. Okay, labda sema hivi, naomba nirudi nyuma. Kwanza wanasema kwamba kuna mafundisho kwamba kila mtu amekuwa assigned na malaika wake, yani ana malaika ambaye yani yuko anamwangalia, labda niseme hivyo, kitu kama hicho. Lakini pia kuna mafundisho nimesikia kwamba unaweza ukamwagiza malaika wako. Of course bado mtu anaamini kumwombea, bado mtu anaamini kuomba kwa Yesu, kuomba kwa jina la Yesu, anaamini Biblia hivyo, lakini kuna hatua nyingine, one step further, ambayo wanakwenda na hiyo hatua ni kusema ni kuagiza malaika wako kama yani badala ya kusema kwamba Mungu naomba utume malaika wako, ya anaongea na malaika, malaika wa Bwana naomba unilinde, malaika wa Bwana naomba unitunze. Je, kuomba hivyo hiyo ni sawa kuomba hivyo au labda kitheolojia haijakaa vizuri? Maanake kuna wengine pia wanasema kwamba malaika, yani unapoomba kwa Mungu, Mungu yeye ndio anaituma, lakini hatuna ile mawasiliano ya moja kwa moja na malaika. Wengine wanaamini kwamba mtu unaweza ukamwamuru malaika wako akutendee kazi. In fact, nasikia mtu mwingine anasema kwamba ukuta watu wengine bwana, malaika wao au malaika zao, malaika wao wako so bored, yani wamekosa kitu cha kufanya kwa sababu watu hawaamrishi au hawaambii. Je, hilo ni sawa au sio sawa kutoa maagizo kwa malaika akutendee kitu katika maisha yako?
Amen. Amen, amen. Asante sana Mchungaji Mangesho kwa swali lako. Nafikiri umeeleweka vizuri sana. Nafikiri umeelewa sana, umeeleweka vizuri sana. Kama alivyouliza, alivyosema kwanza Mchungaji Mangesho ni kwamba kuna watu wanasema au kuna maneno yanasemekana kwamba kuna kila mtu ana malaika wake au anakuwa assigned na malaika fulani. Na wapo ambao wanaweza kusema au wanadai kwamba anaweza kamwamuru au akamwomba malaika wake amtendee kitu fulani. Je, yuko sawa? Yuko sawa akisema hivyo? Mtu tunaweza tukasema kama tunaweza tukaomba through malaika. Sijui kama nimetafsiri vizuri, baba Mchungaji Mangesho.
Amen, amen.
Amen. Karibuni kwa
Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Karibu. Nani ulipo?
Naitwa Mchungaji Kibona, napatikana Kibaha kwa Matias.
Kibona, samahani sana. Karibu sana, karibu sana mchungaji Kibona.
Ndio, asante. Nafikiri nimeelewa hilo swali vizuri. Nafikiri kama inatokea hivyo, kuna baadhi ya watu wanatumia njia hiyo au wanatumia lugha hiyo ya kwamba labda na malaika wake ambaye anaweza akamwombea, akatumia njia hiyo kutumia malaika, labda yawe ni mafunuo ya mtu ambaye ameyapata akiwa katika maombi, lakini kimaandiko, ukiangalia kimaandiko haipo. Tuna jina moja tu tulilopewa ambalo katika jina hilo tunaweza tukatamka jambo lolote likawa na matokeo. Ni jina la Yesu tu. Tunapaswa kuomba kwa jina la Yesu kwa mfumo, kwa msingi wa Biblia, kwa namna Biblia inavyotuelekeza. Biblia sidhani kama kuna sehemu ambayo imeelekeza kwamba tunaweza tukaomba kupitia malaika. Hakuna hicho kitu. Sijajua, labda kama mimi sijasoma vizuri, lakini tumepewa jina moja tu ambalo ni Yesu tu, kwamba kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Samahani mtumishi wa Mungu,
Amen, amen.
Amen.
samahani kwa kuingilia. Sikumaanisha kwamba kuomba kwa kupitia malaika, ila kuamrisha malaika akutendee kitu. Kwa mfano, of course hiyo mtu bado ataomba kwa Yesu, lakini lese katikati ya kuomba kwa Yesu akasema, naagiza malaika wangu anitunze, naagiza malaika wangu anilinde na katika hii safari, yani kama hivyo.
Okay.
Na bado ataomba kwa Yesu, lakini sio kwamba yani yeye anapitia kwa malaika kwenda kwa Yesu. Yani ni kama bado anaomba kwa Yesu, atatamka jina la Yesu, Yesu naomba unilinde, lakini katikati ya maombi yake atachomeka kwa kitu kama malaika wa Bwana, ninakuagiza, ninakuamuru ondoe maadui katikati, upanga wa Yesu malaika utumie, kama hivyo. Yani nilikuwa namaanisha kama hivyo. Samahani kwa kuingilia mtumishi wa Mungu.
Okay. Nashukuru kwa hilo, hamna shida. Kipekee mimi labda kwa kulingana na jinsi tulivyofundishwa na tulivyosoma, lakini sikuwahi kuona kwamba unaweza ukamwamuru malaika ambao labda kwa sababu watu wanaamini kwamba kila mtu anaye malaika anayemlinda, sijui, lakini sisi tunajua katika ule utatu mtakatifu ambao ni Mungu na Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Mara nyingi sana tumekuwa tukitembea kwenye hayo maeneo matatu, hasa tukitaka tutendewe jambo fulani, pamoja na kwamba unaweza ukamtaja Yesu, ukataja Roho Mtakatifu, ukataja Mungu Baba. Nafikiri wengi tunatembea kwenye maeneo hayo, kwenye maeneo ya kwa kusema malaika wa Mungu atulinde. Nafikiri sijui kama ni fundisho, lakini binafsi sijajifunza hicho kitu. Kwa hiyo nitaka tu kusema kwamba labda kama kuna mwingine ambaye amefundishwa jambo hilo, lakini tunajua tunatembea kwenye hayo maeneo ya ule utatu wa Mungu ule, basi ndio tunatumia ili kupata kile ambacho tunatamani kupata kutoka kwa Mungu.
Amen, amen, amen. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu dada Messi.
Amen, amen. Asante mchungaji kwa ajili kwa simu somo hilo, jibu hilo, na asante mchungaji Mangesho. Nachoelewa malaika ni wajumbe ambao naweza kusema Mungu, kwa sababu sasa hivi tunapitia Yesu ndo anaotumiwa. Tukiona hata katika Danieli alipokuwa akiomba, tunaambiwa kwamba maombi yake siku ya kwanza Mungu alisikia, lakini maombi yake yalizuiliwa. Mungu akatuma malaika wa kwanza, na wachanganyaga sijui Mikaeli au Gabrieli wa kwanza aliyetumwa, alafu baadaye yule akazidiwa, akatuma malaika wa pili. Kwa hiyo Mungu yeye ndo anayetuma malaika. Sisi tunaweza kuomba, lakini Mungu anatumia. Yaani naweza kusema malaika ni wajumbe, ni wajumbe wa Mungu kwetu sisi wanadamu. Yaani wao wanatumwa kwetu sisi. Yaani ni kama naweza kusema kwa lugha nyingine kusema kwamba ni wafanyakazi wanaofanya kazi kwetu sisi na kwa Mungu. Kwa hiyo wewe una access hiyo, kwa sababu ni kwamba tunavyoomba tunaomba mapenzi ya Mungu, na Mungu yeye anajua mapenzi yake ni yapi, na kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anajua mapenzi yake ni yapi, kwa hiyo tunapoomba Mungu ndo anajua akutumie malaika wa aina gani kwako wewe, malaika wa ulinzi, malaika wa kupigana, malaika wa... yeye anajua kutokana na maombi. Kwa hiyo mimi nachoamini ni kwamba unamwomba Mungu akuletee according to your needs. Sometimes labda we don't know exactly our needs. Unajua sometimes tunaomba, hatuombi sasa na mapenzi ya Mungu, hatujui exactly what we need or what we want. Kwa hiyo lakini Mungu yeye anajua. Kwa hiyo unakuta Mungu anakushushia malaika kama Daniel alivyokuwa anaomba, yeye hakujua kama maombi yake yamezuiliwa. Yeye aliendelea kuomba, kufunga, lakini Mungu alijua kwamba maombi ya Danieli yamezuiliwa, kuna watu wamezuia maombi. Kwa hiyo alijua malaika gani wa kutuma kuweza kupigana ili maombi ya Danieli yaweze kumfikia. Kwa hiyo ninachojua ni kwamba sisi tunaweza tusijue, lakini Mungu anajua kile, iwe ni magonjwa, iwe ni nini, Mungu anajua ni kitu gani ambacho kimetuzuia, kwa sababu sisi hatujui. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kumwomba Mungu aweze kutuma, au Yesu Kristo ambaye tunapitia kwa mwanaye aweze kutuma wale malaika waweze kushuka according to our needs kuja kutusaidia. Kwa hiyo nachojua kwamba malaika ni wajumbe kwetu sisi wanadamu kutoka kwa Mungu, lakini Mungu yeye ndo anawaagiza kutokana na ile haja tulionayo. Sijui kama nimeeleweka. Amen. Lakini huwezi kusema kwamba naita malaika. Sidhani kama wewe una uwezo wa kuita malaika, kwa sababu hujui malaika unaoita ni malaika wa aina gani. Unaita malaika wa ulinzi, unaita malaika wa kupigania, unaita malaika wa kuleta uponyaji, hujui ni malaika ndo anayejua. Kwa hiyo tunamwomba Mungu ili Mungu akuletee exactly malaika ambao unakuwa unawahitaji, kwa sababu Mungu anajua ni kitu gani ambacho unahitaji. Amen.
Amen, amen. Asante sana dada Mese kwa jibu lako na kwa ufafanuzi wako mzuri kabisa kwamba
Bwana Yesu asifiwe.
amen. Karibu dada, jina na mahali ulipo.
Jina langu ni Dada Rose, niko Dallas hapa Texas.
Karibu sana dada Rosi, endelea.
Ndiyo, kwanza nataka niseme something kuhusu hiyo asante Yesu. Even though mlisema tusirudi huko, lakini kuna kitu nataka niseme. Wakati mtu ameshakuwa amebatiziwa na Roho Mtakatifu, anajua huyu mtu akianza kuomba, yani anajua kusema uwepo wa Mungu umefika. Anajua kusema the Holy Spirit is there. So when the Holy Spirit is approaching, utaisikia. Na ndio kwa maana unasikia wengine wanasema thank you Jesus. Wengine wanasikia hiyo the presence of Holy Spirit iko na kuja, yani inakuja kwa spidi sana, but before your speed ifike utapata signal, na ukapata hiyo signal, wengine wanapata messages, wengine wanapata prophecy, wengine wanapata tu ni signal, haina message fulani ya mtu fulani au nini, lakini unaisikia. As tunapenda sana kusema asante kwa Yesu. Hapo ndio mtu anasema thank you Jesus, hata kama ameshawahi pokea Roho Mtakatifu for 20 years whatever, utamsikia mtu mwenyeko really humble atajishusha kwanza, anasema asante Yesu kwa hiyo uwapo wa, yani kwa presence ya Holy Spirit. Hapo ndio mtu anasema hiyo asante Yesu. Si ati kusema asante Yesu ndio inamleta Roho Mtakatifu, hapana. Ni Roho Mtakatifu ukamsikia kwa nakuja, hapo unasema asante Yesu, because Roho Mtakatifu hakuje because tunamtaka, hakuje because tunamuita, anakuja because Yesu anamruhusu hakuje, anajiruhusu yeye peke kuja, anaona anaona how can I say it? Anaona the way disposition, yani uko tayari kumpokea. Anaona roho yako ni safi, roho in your spirit, in your heart iko safi, iko clean, imeshaoshwa. Roho Mtakatifu atakuja na utamsikia, hapo ndio utasema asante Yesu. Na kuhusu malaika, mimi kulikuwa siku nilikuwa naomba mimi kama the way Brother Mangesho alisema hapa, Roho Mtakatifu ana formula, ana chochote. Nilipojitoa sana kwa maombi, nikamwambia Mungu nakupea the best of my time, niliona mabadiliko, lakini haikukuja easily. Nilipewa a lot of yani vitu za kufanya, the do and the don't do. Ninayo mingi saa hizi, ninayo mingi sana. The don't do. Mungu hakupei hiyo Roho Mtakatifu kiovyo ovyo hivi, atakupa the don't do. Ingine unaangalia unasema hai, Yesu, wanadamu wanafanya hii, mbona mimi siwezi nikapitia hizi yenyewe? Nilipoanza kufuata hiyo the don't do ya Mungu na the do ya Mungu, nikamfuata kabisa, yani nilijitoa sana. Nilikuwa kwa bathroom nikajazwa na Roho Mtakatifu. Alafu hapo nikaanza sasa kujazwa na Roho Mtakatifu constantly, nikaanza kuomba. Sometimes hata sijaanza kuomba, yani as long as my heart is ready. Na nikajifunza sana kuomba hata nikiwa naongea, nikiwa natengeneza chakula, kwa roho yangu niko naomba, niko in God's presence. Lakini kulikuwa wakati nikaanza kuwa na lot of worries ya msichana wangu teenager. Nilikuwa na worry sana alipoenda California College. Alafu siku ingine nikajazwa tena, nikapewa mjumbe kusema, nikafundishwa something kusema tunao angel mali pote tupo. Angels are on assignment, yani ni wajumbe tena wako kama wafanyakazi wetu, but sisi wenyewe ndio hatujui how to summon them. We have that power and authority kuwa summon my angel, but you cannot tell them that angel njoo nikombanie. Hapana, you tell in the name of Jesus Christ, God, I am requesting for the angel on assignment, because Mungu anajua at that minute which assignment, which angel atatuma for which assignment. Naona nikaambiwa niwe nikiomba hivyo for my daughter mwenye alikuwa California, nikianza kumwombea, yani namwombea maombi yote naweza kuomba, lakini niwe nikiita namwambia Yesu asummon yule, Yesu atume yule, amwambie yule angel on assignment by my daughter afanye kazi, because mimi sijui ni assignment kani iko napitika pale, yani assignment kani is needed, but Mungu anajua which assignment is needed, but angels are there and we do not know how to summon them because hatujue kabisa which assignment is needed. The reason being we are much more distracted, yani tuko much more aligned na vitu vinaendelea duniani na vitu zinapita kiroho. So hapo nilibadilisha maombi yangu. So hiyo ilikuwa ni kitu nitaka kusema kwa hiyo mambo, hiyo swali ya naweza kamuomba angel akuje. Yes, but you have to go through Jesus na uombe your angel on assignment. You don't know kama ni angel wa kugombania vita, you don't know kama ni angel wa kukusaidia in some other things, you don't know kama ni angel wa kukusaidia kama to grant favor, yani wako different. Kuna angel on assignment ana akikusimamia pembeni, yani wherever you pass you are favored. You are just favored for no reason. You are favored because yule angel on assignment for favor iko pale. Na kunao angel on assignment wherever you pass, yani unabarikiwa in another way than I can say, in an extraordinary way. So that is what nilitaka kucontribute. Bwana Yesu asifiwe.
Tunashukuru sana
Amen.
dada Rose, tunashukuru sana dada Rose kwa jibu lako na kwa ufafanuzi wako katika kipengele kwanza kile kilichopita na sasa hivi katika swali letu la pili ambalo wamekuja nayo mchungaji Mangesho.
Amen.
Sasa nitapenda kurudisha na hoja hii kwa mchungaji Mangesho na tueleze kama ameelewa vizuri katika majibu yaliyotolewa na mchungaji Kibona pamoja na dada ya Mesa katika swali lake. Karibu mchungaji Mangesho.
Tuko Asante, tuko vizuri kabisa. Nashukuru sana mtumishi wa Bwana. Sasa amen.
Amen. Tunashukuru sana wachangiaji wa hoja ya swali lililopita, na zaidi nipende kuwakaribisha katika kipindi chetu. Tumebakiza muda wa nusu saa sasa, kwa hiyo tumeingia 2/3, tumeshazimaliza, bado 1/3. Karibu bonyeza alama ya nyota, alafu nambari 6 utakuwa hewani. Karibu, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu.
Amen, amen. Angela naongea kutoka Singapore. Asante sana, nashukuru. Mimi nina swali.
Amen, amen. Karibu.
Amen, asante. Swali langu nakuja kwenye maombi yale ya toba na rehema.
Ninavyoelewa toba tunaitamka pale tunapompokea Kristo kuwa Mwokozi katika maisha yetu. Toba ni kutubu yale matendo yalikuwa tunayafanya before na kuyakataa. Maana unapompokea Kristo unakuwa umekuwa kwenye maisha mengine mapya, umesafishwa na kuwa mpya, kwamba unaacha dhambi zako zote, kama ulikuwa mwizi, kama ulikuwa malaya, kama ulikuwa whatever, hata kama wale ambao wanakuwa upande wa pili wanapoamua kusema sala ya toba ni kwamba wameachana na yale yote na kuja kumpokea Kristo kuwa Mwokozi katika maisha yao, na ile ni kutubu, ni kuungama na kutubu. Sasa inapokuja kwenye swala la rehema, tunajua rehema ni msamaha wa dhambi. Rehema ni yale matendo tunayofanya kwa kujua na kutokujua, na kibinadamu hakuna mtu ambaye hatendi dhambi. Ndio tunarudi kwa Mungu kumwomba rehema, na ni kitu ambacho hatustahili, lakini Mungu kwa rehema zake kuu na ambazo ni mpya kila siku huwa anatusamehe. Ndio maana tunaomba rehema. Sasa inakuwaje tunaomba toba tena na rehema instead of kuomba rehema tukijua kwamba tulishasamehewa dhambi zetu wakati tulipopokea Kristo kwa Mwokozi wa maisha yetu? Nadhani nimeeleweka. Amen.
Umeeleza vizuri sana Dada Angela, asante sana kwa swali lako. Asante sana kwa swali lako zuri sana. Kwa nini huwa tunaomba toba wakati tayari tushasamehewa na badala ya kuomba tu rehema? Kama uko hewani kwa jibu tayari ya ile swali, naomba uibonyeze na alama ya nyota nambari 6, utakuwa hewani. Karibu. Karibu wapendwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Asante sana Dabese.
Hapana, ni Mama Mtashobi kutoka PA.
Asante sana Mtashobia, karibu sana huko hewani.
Asante. Napenda kuchangia kidogo kwenye swali la mpendwa mtumishi Angela. Mimi nakubali kabisa, nakubaliana na yeye kwamba tulishasamehewa ndio, lakini pia najua kwamba tunakosa kila siku. Tulisamehewa ndio, lakini kwa kusamehewa hakutuzuii, tunatenda makosa kila siku tunayojua na tusiyoyajua. Na katika imani yangu mimi kama Mluteri, sijui wengine, tunaamini hatuna makosa makubwa na makosa madogo, yote ni makosa. Kwa hiyo ndio maana tunatubu kila siku, pamoja na kujua kwamba tulishasamehewa ndio. Bwana Yesu alishakufa msalabani miaka 2000 na zaidi iliyopita, akatubebea yote,
Barcelona uta unmute.
lakini shetani anaturudisha tena, anatutafuta, anatupulizia kwenye masikio yetu, na tunakosa kila siku, mengine kwa kuyajua na kwa kutokujua.
Sawa.
Kwa hiyo ndio maana kila siku tunajitakasa tunapoanza maombi au tunapoamka asubuhi, hata kama hujaingia kwenye maombi yoyote, unatubu na kuomba rehema kwa Bwana, kwa sababu makosa tunakosa kila siku, mengine kuyajua na mengine hatuyajui, katika kunena kwetu, katika kutenda kwetu, hata ndoto tunazoota, hata kama huzikumbuki, lakini unaweza kujikuta umeota ndoto ambazo ni mbaya. Kwa hiyo tunapoomba toba, mimi ninavyoelewa ni kwamba tunajua kwamba tunakosa kila siku, kwa hiyo tunapaswa kuomba toba kila tunapoamka, kila siku itwayo leo tunajitakasa mbele za Bwana. Asante.
Asante. Amen, amen. Asante sana Mtashobia. Yako fupi nzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Amen.
Amen, amen. Nataka kuongezea kwa hiyo dada ameongea hapa. Kuomba toba, hivyo ndio swali yangu mbovu, mtanisamehe sana. Kuomba toba, tunaomba toba kila siku na kila wakati, sababu tunakosea kila siku na kila wakati, in our thought, yani sometimes na macho tu unaangalia, unafanya dhambi, unafikiria unafanya dhambi kwa ndoto kama vile dada pale anasema pale. However, tena unaweza ukafikiria, Biblia anatuambia sisi tuko temple, we are the temple of the Holy Spirit, temple of God. Sasa hizi matemple iko kama ni nyumba, tunaosha nyumba kila siku, hivyo ndo wataijenga, wanaiweka good paintings and yani carpet nzuri, tuna decorate vizuri, tunapita kwa nyumba kila siku kuosha, kutoa vumbi, yani ku make sure iwe safi. The same na hiyo temple ya Mungu lazima tuioshe kila siku. Kila siku tuombe hiyo usamaha na tuombe hiyo rehema ya Mungu, because bila rehema na usamaha ile tunaomba haitapita, itakuwa stuck. However, tunapoomba hiyo usamaha, Pia tuwe tayari kusamehe wengine before tuombe hiyo msamaha. Hivyo ndio Biblia anatuambia. Ukikosa, kwa hiyo ni prayer hiyo Yesu alitufundisha kwa Matthew, Our Father who art in heaven. Kuna mahali anasema forgive our sin as we forgive those who offended us. Kwa hivyo toba, it is very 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 important. Holy Spirit hatakuja kama nyumba yako ni chafu. If that temple is dirty, Holy Spirit hataingia, atakuwa tu pembeni anakuangalia. Holy Spirit anaweza akaingia na akajichafua tu kwa mawazo, anaondoka kwa tu pembeni pale, unamgrief, anasimama pembeni pale. It is very important kwa Mkristo kuomba toba, kuomba utakaso na rehema ya Bwana, sababu toba na utakaso hiyo inapitia tu kwa rehema yake. It's just by his mercy because we don't deserve it, lakini anatupea tu, kila siku tunakosea. Kwa hivyo omba yasiyo toba, omba yasiyo utakaso, ombi, I mean prayer without asking for forgiveness and forgiving others, prayer without sanctification and cleanness and without God's mercy, hiyo ni kelele tu tunapigia Mungu kwa masikio. It is prayer that just goes around. Mungu most of the time hata msikie Mungu. So it is very important tuombe toba. Very important. Hiyo ilikuwa, that was the secret of David. David alifanya maovu, yani a lot of trouble, but he was a man of asking forgiveness, anaomba rehema na anatukuza Mungu na kutoa. Among secret zake kulikuwa kutoa, kulikuwa kuomba toba, kulikuwa kuomba mercy ya Bwana, na hivyo ndio aliendelea, and he became the man according to God's heart. David aliua, David alitembea na mke wa watu, which is against the law of Moses, all of those ones. But he was so quick kwa kwenda, very quick to go to God, Father, forgive me, forgive me. Akimaliza kuforgive, anaomba sanctification, anatoa, ana praise God. Became a man according God's heart. Bwana Yesu asifiwe. That was my contribution.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Vizuri sana. Amen, amen, amen. Nitamkaribisha tena Brother Jerry aendelee na kipindi. Lakini kabla sijarudisha kipindi kwa Brother Jerry, nitapenda kumuuliza swali dada yetu Angela kutoka kule Singapore kwamba ameridhika na majibu yaliyotolewa na dada Rosie pamoja na mama Muteshobia kutokea kule PA.
Amen, amen.
Kuna dada, kama una swali uliza tu.
Somehow nimeridhika, ila najua toba ni kuomba msamaha, rehema ni kuomba msamaha, lakini ili misamaha inaomba wakati tofauti tofauti. Nitakubaliana nalo, lakini nitaendelea kulitafakari na kulitafutia ufumbuzi zaidi. Asanteni sana wale wote mliochangia. Amen.
Amen, amen. Karibu Brother Jerry.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Karibu Brother Jerry, umpokee Bibi Favor.
Amen, amen.
Wewe nipokee.
Asante sana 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 Brother Jimmy. Nitamkaribisha Bibi Favor, lakini nitajaribisha kubaki na dada Angela na inabidi Bibi Favor atakuwa anachangia katika swali lake lile. Mojawapo ya kuwa na sababu ya kipindi cha dakika 90 ni kuhakikisha kwamba hukopeshi kwenda kwenye dakika 90 mpya. Aha. Kwa hiyo Bibi Favor karibu, and then nitarudi kwa dada Angela. Bibi Favor karibu kwa dakika 3.
Mimi ni kidogo tu, mtumishi Angela, naona alivyokuwa anauliza swali alijijibu mwenyewe kabisa kabisa. Manake pale mwishoni alisema hakuna mwanadamu ambaye ni mkamilifu, hakuna mwanadamu ambaye atendi dhambi. Alisema hivyo nilivyomuelewa. Na kama hakuna mwanadamu ambaye atendi dhambi, ndio maana kila na siko mbali na wengine, ndio maana kila itwapo leo tunaomba rehema. Kila itwapo, yani kila wakati, sio kila siku, kila wakati, kila wakati tunapoingia tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Sisi ni wanadamu, ndio maana neno la Mungu linasema hatuwezi tukajihesabia haki. Tukisema hatuna dhambi tunajidanganya, hata kweli itakuwa haimo ndani mwetu. Ndio maana tunakaa kwa rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema kila itwapo leo. Hakuna mkamilifu. Mtumishi Angela alisema mwenyewe, akasema Hakuna mwanadamu ambaye hatendi dhambi, na kweli hakuna dhambi ndogo na kubwa, zote ni dhambi. Mtumishi wa Mungu amesema, mama mchungaji Mtashobi hapo, hakuna dhambi ndogo na kubwa, zote ni dhambi. Na Mungu awabariki.
Amen.
Amen, amen. Amen. Asante sana mama kwa changizo lako hilo. Naomba nirudi Singapore. Inawezekana labda ni matumizi ya lugha kati ya toba na rehema, na labda specific kwenye rehema, kwa sababu ulivyouliza alivyosema Bibi Favor, ulikuwa umelean kwenye kuunderstand kwamba pamoja na yote hatukamiliki, tutaendelea kutubu, lakini kwenye toba inawezekana katika mtizamo unafikiria kwamba rehema should be able to cover that. Nitakuwa niko sawa kufikiria kwamba unafikiri hivyo, Sister Angela?
Amen, amen. Bibi Favor amenielewa. Kwa sababu gani? Swali langu lilianza na toba, kwamba toba ni kuungama dhambi zako zote ambazo ulizikuwa nazo maisha ulikuwa unaishi before, kabla hujampokea Kristo, na kukiri na kuungama kwa mkinywa chako mwenyewe.
Sawa.
Kwa hiyo pale ukishaambiwa umesamehewa, kwamba umesamehewa, lakini kwa jinsi ambapo kwa tunatembea kwenye wokovu bado kuna maisha ambayo tunaishi kila siku, tunafanya dhambi kwa mawazo na maneno na matendo. Ndio tunaporudi kwa Mungu kuomba rehema, hatustahili kwa sababu tulishaomba toba, lakini kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa rehema, huwa anatusamehe dhambi zetu zote. Ndio maana nikauliza, so, kwa nini tunarudi tena kuomba toba wakati tulishaomba toba na Mungu alishatupokea katika wokovu na akatusamehe? Sasa tunarudi kuomba rehema tu, lakini why are we going for both again? Bibi Favor alinielewa, lakini naona kumalizia hapo mwishoni hapo.
Amen. Yep.
Asante.
Na nafikiri hapo hapo katika sentensi yako ya mwisho ndio pale alipoanzia Bibi Favor kwamba ulipouliza swali mara ya kwanza ulisema kwamba sisi sio wakamilifu, na paraphrase, right?
Yes.
Nafikiri ukisema hivyo kuwa unaashiria kwamba ulipotubu kwa mara ya kwanza ile toba ni kwa sababu ya vyote ulivyofanya baada ya pale. Lakini kama unafikiri kwamba hatuko wakamilifu, nafikiri unamaanisha kwamba hata baada ya ile toba, kwa sababu sisi sio wakamilifu kama sema Mama Mtashobia, tutaendelea kufanya ingine ambayo tunayajua na sio tusiyoyajua. Sasa that being the case, kama unakubaliana hilo kwamba baada ya toba yako ya mwanzo binadamu kwa kawaida atafanya dhambi nyingine anazozijua na asizozijua, are you then implying kwamba well, that being the case, we kaa na rehema tu, achana na mambo ya toba? Is that the angle unayoangalia?
Yes, that's where I'm going.
Aha. Okay. Okay, basi kama hivyo ndivyo nafikiri labda nikijaribisha kuliparaphrase hili swali kwa dakika zilizobakia, labda tuangalie, je, kuna umuhimu wa kufanya toba tena katika maisha yako kwa sababu ulishafanya toba mara moja? Labda tuangalie hapo. Forget about rehema.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Je, kama amen, amen. Nitakukaribisha Rose kwa dakika 3. Karibu. Kama unazungumza husikiki.
Nafikiri ametoka, nafikiri ametoka.
Okay, line yake imedrop. Naam, tuendelee. Atakaporudi tutapata nafasi. Je, tunafikiri kwamba baada ya kufanya toba ya mwanzo iliyokupa ungano wa dhambi, then from that point onwards huna sababu ya kutubu tena kwa sababu ulishatubu before? Hebu tuangalie katika hiyo angle. Alama ya nyota nambari 6 itakutoka katika mute. Jina la kwanza pale ulipo, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe.
Amen, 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 amen. Nilimsikia kwanza Bibi Favor, nitakukaribisha kwa dakika 3 and then nafikiri nilimsikia mtu mwingine.
Dakika moja inatosha.
Utajiandaa, karibu.
Amina.
Amen, itakuwa bora, ha?
Ubarikiwe kwa ukaribisho huo mtumishi wa Mungu. Je, yaani sio kama tunapotubu pale ndo tumemaliza, tunatubu kila siku.
Naam.
Kama jamani, sisi ni wanadamu, sisi ni wanadamu. Inawezekana ukamkosea Mungu kwa kuwaza tu, unaweza ukamkosea Mungu kwa kuona tu, kuona vitu ambavyo sio visivyoonwa kabisa. Unaweza ukamkosea Mungu kwa kutotimiza wajibu. Yaani inatakiwa tunatubu, sio kama pale tulipotubu tukaokoka tukaomba toba akatusamehe, ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya, tukaishia hapo. Hapana, tunaendelea kutubu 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 mpaka Yesu anarudi. Na Mungu awabariki.
Amen. Sana sana Bibi Favor, nilikusikia mtumishi Mangesho, line yako ile blink. Kama hivyo ndivyo, karibu, ama mtu mwingine.
Ilikuwa mimi. Bwana asifiwe.
Amen, amen. Karibu Brother Allen, jitahidi kidogo. Background noise kwako ni kubwa kuliko yangu leo. Hebu jitahidi kidogo.
Okay. Ya, mimi nilikuwa nachangia, naona hapo tatizo ni matumizi ya lugha, kwamba toba tunatakiwa kufanya mara kwa mara, kwa sababu Yesu alisema kwamba katika ile sala aliyotufundisha ni pamoja na utusamee makosa yetu, yaani ile utusamee makosa yetu ndio toba. Na rehema, maana halisi ya rehema ni huruma. Kwa hiyo tunamwomba Mungu huruma. Kwa hiyo pia hata vile huruma ya Mungu pia tunahitaji pia mara kwa mara, kwa sababu hata makosa yetu ili yasamehewe yanahitaji huruma ya Mungu. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen, amen, amen. Sana sana Brother Allen kutoka pale H-Town. Tumizi za lugha, na wengine wanasema kwamba tunaendelea kutubu kwa sababu yapo tunayofanya kwa kujua na kutokujua. Msamaha wa dhambi wa mwanzo, je, should be enough? Kama ubatizo kwamba ishapita hiyo, sasa from now on simama na rehema. Hebu tuangalie hiyo angle. Takaribisha mtu mwingine mmoja kabla sijarudi kwa muulizo swali. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu dada Mese.
Amina, amina. Asante kaka Jerry. Kuna mahali ambapo Daudi Mungu alimpa kuchagua adhabu, akampa adhabu ya kuchagua nyingi, na moja ilikuwa ni rehema kutoka kwake. Daudi akachagua rehema, kwamba akatubu kwamba Mungu natubu kwa sababu wewe ni Mungu wa rehema. Kwa hiyo sisi kama wakosaji tunatubu kwa Mungu. Kwa hiyo rehema za Mungu ndio ambazo zinatusamehe. Kwa hiyo tuweze kuelewa toba ni wewe, mimi kama mimi natubu, rehema za Mungu ndio zinakuja kunisamehe. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba unaenda direct kuomba rehema, kwa sababu Daudi alisema kwamba yani kwamba alichagua kwamba nakuja kwako Mungu, ninatubu kwako kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema, kwamba nikitubu kwako kwa sababu wewe ni Mungu ambao umejaa rehema, utanirehemu na kunisamehe. Kwa hiyo ninachojua ni kwamba tunatakiwa kutubu ili Mungu aweze kuturehemu. Tunatakiwa kutubu Mungu aweze kuturehemu. Sijui kama nafikiri nitakuwa nimeeleweka.
Amen, amen. Umeeleweka vizuri sana, asante sana. Naam, baada ya majibu mengine matatu, hebu nirudi pale Singapore. Najua bado tuko macho. Ehe, tumepata mwanga kidogo, tuko pamoja safari hii.
Amen, amen. Nashukuru sana, nashukuru sana wachangizi wote. Mungu awabariki. Nimekubali, nimeelewa. Asanteni sana.
Amen. Sana sana Angela katika hilo. So dakika chache ambazo na uhakika zaweza kaleta swali lingine zuri la kusisimua na tukapata nafasi ya kulidiscuss. Hebu angalia simu yako, tuchangamka. Alama ya nyota nambari 6. Karibu kwa swali jipya. Changamka hapo kama unazungumza, na hatujui kwa teknolojia inawezekana unazungumza katika mute. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Naongea hapa Dr.
Karibu.
Angela kutoka Houston, Texas.
Amen. Karibu Dr. Angela wa Houston.
Amen. Asante. Mimi nilikuwa nina changizo fulani na ambalo lina swali, kwa sababu kitabu chetu cha Biblia tunakisoma lakini hakizoeleki, hakistiki kichwani, wakati vitabu vyetu vya sayansi ya udaktari ni makubwa kuliko Biblia. Tukisoma mara moja yanastiki kichwani, unaweza kwenda kutibu magonjwa 100 au kakielezea kitabu kizima. Sasa swali langu ni kwamba tuanze na chapter ya mwanzo kabisa ya Genesis chapter 1. Hapo zamani Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa hiyo ina maana kwamba kuumba kwa mbingu na nchi sio ni sehemu ya kwanza. Mungu alikuwa kuna sehemu yake ambaye alikuwepo akaweza kuumba mbingu na nchi. Je, katika Biblia ni mstari gani ambao umesema Mungu alikuwa wapi na yuko wapi mpaka sasa hivi? Hata shetani hawezi kumshika. Kuna a place, special place ambayo Mungu yupo. Ni ipi ukitoa evidence ya kwenye Biblia? Asante.
Amen. Sana sana Dr. Angela kutoka pale Houston kwa swali lako zuri kabisa hilo. Ameanza kwa quote kitabu kile cha Mwanzo 1, Lakini swali lake lipo kwenye makazi, nafikiri utaniweka sawa. Anataka kujua kabla ya ile siku hapo mwanzo Mungu aliumba ulimwengu, yeye mwenyewe alikuwa wapi? Na baada ya jibu hilo ama changizo hilo ama hilo likikupiga, basi utuhadisie ama ujaribishe kufafanua kwamba je, leo Mungu yuko wapi? Si ndio?
Ndiyo sehemu aliyopo, ukitoa mfano wa kwenye Biblia.
Amen sana sana. Amen.
Asante.
Haya, swali limesikika vizuri kabisa hilo la kukuna kichwa, lakini kwanza unabonyeza alama nyota nambari 6. Kabla ya uumbwaji wa dunia Mungu alikuwa wapi? Kumbuka keyword hapo ni dunia. Kabla dunia haijaumbwa, kwa sababu Mungu aliumba ulimwengu, si ndio? Si ndio dunia? Yeye alikuwa wapi kabla ya hapo? Na je, sasa hivi yuko wapi? Alama nyota nambari 6, jina na pale ulipo, jaribisha kuchangia hilo. Kama unazungumza na sija kwa knowledge, unazungumza katika mute. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6. Unaweza ukajibu moja katika haya mawili kama inawezekana unalo moja lakini sio la pili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu dada Mese. Aha.
I know kwamba
Mungu alikuwa wapi before ama sasa hivi yuko wapi? Tukae katika mabano hayo.
ninachojua kwamba Mungu alikuwa mbinguni, yuko mbinguni. Tunachoamini kwamba Mungu yuko mbinguni, yuko huko juu mbinguni, ndio tunachoamini. Na tukumbuke kwamba Mungu alivyoumba hivi vyote alitamka. It's not like alikuwa pale ndo akasema, no, alitamka na vikawa, kwa sababu he has that power. Kwa hiyo kwa sababu alitamka ikawa, ninaamini kwamba alikuwa on his highest place, ambapo ni mbinguni, akatamka kama alivyosema hapo mwanzo Mungu akaziumba mbingu na nchi, akatamka zikawa, akatamka kila alichotamka kikawa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Mungu alikuwa katika kiti chake cha enzi, alikuwa mbinguni akatamka, kwa sababu maneno ya Mungu yanatuambia kwamba Mungu katika Ufunuo, let me go there, katika Ufunuo nafikiri Ufunuo 4, katika Ufunuo 4 mstari wa kwenye mstari wa 11 kama sijakosea. Ufunuo 4 mstari wa 11, I'm trying to go there, kwamba Mungu alikuwa kwa mapenzi yake vilikuwako navyo vikaumbika, kwa sababu kwa mapenzi yake alivitamka vikawapo na vyenyewe vikaumbika. Kwa mapenzi ya Mungu vikaumbika. So alikuwa wapi? Mimi ninachoamini kwamba alikuwa mbinguni, na kwa mapenzi yake akatamka na vyenyewe vikaumbika. Amen.
Amen, amen, amen. Asante kwa kutuanzia hapo. Kama nimekunukuu vizuri, unasema kwamba alikuwepo, ukahint up there, lakini kutamka kama up there ni ulimwenguni ama duniani. Taweka kwenye mabano kwa hivi sasa.
Nimesema mbinguni, alikuwa mbinguni.
Tuendelee.
Tunasema Mungu Baba yetu aliye mbinguni, maana tunasema Baba yetu aliye mbinguni.
Mbinguni. Okay. Na je, mbingu na ulimwengu ni vitu viwili tofauti?
Yeah, kwa sababu tunasema Baba yetu aliye mbinguni, kwa hiyo tunakumbuka Baba yetu aliye mbinguni, na maana Mungu yuko mbinguni.
Okay.
Amen.
Hapo ndio nilikuwa natamani upaguse. Asante sana. Naam. Chuo cha Biblia cha Umoja kinafanya mambo haya. Karibisha mtu mwingine hapo. Najua swali vile vile imekaa kisaikolojia vile vile kwa wale ambao wamesoma vile vyuo vya kidini. Na chungula chungula katika line up yangu hapa kuna watumishi kama watano. Hebu angalia angalia hapo ulipo, especially kwamba sasa hivi yuko wapi? Anasema Mungu yupo popote, Mungu alipo yupo ulipo wewe. Je, huku chini yupo ama kama tunavyoamini kwamba yuko juu? Kumbuka ilikuwa ni swali na pati mbili. Kabla dunia kuumbwa Mungu alikuwa wapi, na baada ya hapo sasa hivi yuko wapi? Karibu kutoka pale Kibaha.
Amen. Amen. Tunashukuru kwa swali hili zuri, lakini nilichotaka nijaribu tu kusema ni kwamba kiukweli Mungu hachunguziki, yaani kupata majibu sahihi kwamba wakati huu Mungu akiumba mbingu na nchi alikuwa yeye amekaa wapi. Kuna mambo mengine ambayo Mungu amesema kwamba yale ambayo hatuna majibu wanadamu tunapaswa kuyaacha, yale ambayo hayajafunuliwa kwetu kupitia Biblia Hatupaswi kuyajibu. Tunaishia hapo tulipoishia ambapo Biblia imetuelekeza. Hatuwezi kwenda zaidi ya hapo. Mafumbo mengine ni ya Mungu mwenyewe, tunaweza tukapata majibu tukifika mbinguni kwenyewe kwa Mungu. Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo, na ndio maana nasema kwamba Mungu alikuwepo. Ndio maana kwamba yeye ni Alfa na Omega, yaani Mungu aliyekuwepo kabla misingi ya dunia. Yaani alikuwepo, haijulikani alikuwa wapi, lakini alikuwepo. Alikuwa anakaa wapi? Alikuwepo. Kwa hiyo yeye alikuwepo wakati wote, ila hajulikani alikaa wapi. Kama tukitaka kujua kwamba wakati huo kabla ya kuumba misingi ya ulimwengu na dunia yote na yani mbingu na nchi hii, kwamba alikuwa amekaa wapi, hilo ni la Mungu mwenyewe. Lakini tunachokujua kwamba Mungu alikuwepo, na mambo mengine ambayo Biblia haijatuweka wazi hatupaswi kwenda huko zaidi, tunaweza tukamkosea. Kwa hiyo tuishie pale ambapo Biblia inatuelekeza kufanya.
Amen.
Nafikiri hicho ndio kitu cha msingi.
Amen, amen. Sana sana mtumishi Kibona katika hilo. Naomba nimwamshe Dr. Nasua pale alipo. Umesikia swali vizuri, umesikiza majibu yalivyoanza hapo. Kwa sababu ni kipindi cha maswali na majibu na tunajaribisha kuchangia, assuming kwamba haujafungwa na sentensi ya mwisho hapo ya mtumishi kwamba yasiyoandikwa tuyaache. Kwa kule vyuoni kule mlikuwa mmeambiwa ambiwaje ama mfundishwa vipi katika hili, ama ufahamu wako uko vipi katika hili, especially pale alipo siku ya leo? Karibu.
Amen. Labda kwenye swali hilo ambalo dada Dr. Angela, mstari wa kwanza, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mstari wa pili ni kama unatoa jibu la swali la dada Angela ambao unasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Hilo andiko linatusaidia kujua angalau Roho wa Mungu alikuwa wapi. Natuambia alikuwa juu ya uso wa maji. Imeeleza vitu vyote, alafu nakuelezea hapo, na Roho wa Mungu akakaa juu ya uso wa maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana katika jibu lako hilo. Najua muda umetushika, lakini ngoja nirudi kwa muuliza swali. Dr. Angela kutoka pale H-Town. Umepata nafasi ya kusikia majibu na machangizo. Tuko pamoja. Kama unazungumza upo katika mute, angalia simu yako *6, alama nyota namba 6 kutoka katika mute.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen, amen. Sasa uko hewani.
Mchungaji Nasua amepata 50, wale wengine wawili wamepata 0, 0. Jibu lake liko kwenye First Timothy mlango wa 6 mstari wa 16. Naomba usome kwa sababu naendesha gari. First Timothy mlango wa 6 mstari wa 16. Asante.
Brother Jimmy, hebu tusaidie hapo kusoma hilo.
Okay. Asante sana Dada Angela, umesema First Timothy mlango wa ngapi ule? Mlango chapter First Timothy.
Chombo turudie hapo Dr. Angela. Timothy wa kwanza ngapi? Kama unazungumza upo katika mute, iangalie hapo katika simu yako *6, ama kama kuna mtu aliyosikia.
Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia?
Nakusikia, tunasikia.
Sasa umerudi. Timothy wa kwanza,
Mlango wa 6 mstari wa 16. Hebu nisomee, naendesha gari. Asante.
Mstari wa 10 nasoma katika jina la Bwana, ambaye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemuona wala awezaye kumuona. Heshima na uweza una yeye hata milele. Amen. Amina.
Amen. Asante katika hilo, tutaendelea kulitafakari na labda tu of course kwa nia kwa manufaa ya wale ambao ni wageni katika huduma zetu na vipindi vyetu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hapo anamaanisha kwamba dakika moja tu, dakika moja tu.
Amen. Nitakukaribisha kwa dakika moja kwa sababu ya muda. Aha. Aha.
Kwa hiyo hapo kwenye Timotheo ya kwanza mlango wa 6 mstari wa 16 unaambiwa kwa kifupi ni kwamba Mungu alikuwa kwenye untouchable light. Untouchable light. Ndio maana huoni binadamu anaweza kufikia sun au jua au shetani kwenda kumvisit alipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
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 Amen. Asante sana, na uhakika tutapata nafasi ya kusikiliza recording itakayotuma baadaye usiku wa leo kwa time za huku Marekani, baadaye kidogo alfajiri kwa wale ambao wako nyumbani East Africa, kuweza kusikia tena kipindi hiki na specifically katika lile swali la mwisho. Nilikuwa nasema tu hapo kwamba dada yangu Dr. Angela, kwa wale ambao mmesikia mmepewa na Mark, hata kama walipewa 50, of course alikuwa anazungumza kiutani, hakumaanisha kwamba dokta amempa 50 ama wale wengine 0. Ilikuwa ni katika kuchangia tu na katika kukoleza baadhi ya matumizi. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni na haufahamu hawa watatu, basi usishtuke ukasema siku nyingine mimi sichangii huko, kumbe kuna kupeana na machi za 0. Hapana, alikuwa ni utani tu. Basi kwa sababu ya muda, naomba nikie muda nishukuru tena kwa wote ambao tumekuwa mwanzo mpaka mwisho katika kipindi chetu hiki, niseme cha sita kwa mwaka huu, kipindi cha sita maswali majibu kwa dakika 90 kinachowajia kwa hisani makanisa ya Umoja makao makuu Dallas, Texas. Kanisa lipo pale ulipo wewe kimtandao. Kama kawaida, basi kabla ya kuagana, nitamkaribisha Reverend Dr. Absalom Nasua, atafanya matatu. Cha kwanza, atatoa nasaha zake kwa kipindi cha siku ya leo, atatuongoza katika declaration yetu ile ya outreach ya mwezi huu wa 5, and then moja kwa moja atatuisha kipindi kwa sala jioni, and then nitakuja kuaga tena. Karibu Reverend Nasua.
Amen. Basi nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa dhati zima la Bible Study chini ya Prisca Mungai-Mshana, Jerry, Jim na Hilda kwa kazi yenu kubwa na nzuri mnayoifanya.
Amen.
Amen, amen, amen.
Na pili, nimshukuru pia Mungu kwa ajili ya maswali yote mazuri yaliyoulizwa na ambayo yamejibiwa. Ninaamini kila mmoja wetu amejifunza kutoka kwa mwenzake kama ilivyo ada ya kipindi chetu hiki cha mwisho wa mwezi. Mungu awabariki sana wote wote wote. Baada ya hapo,
Amen.
amen, tutakwenda kwenye declaration yetu, na declaration yetu ni kumshukuru Mungu kwa kusimama na madhabahu yetu ya outreach tangu mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita. Tumemwona Mungu akifanya mambo makubwa na mambo ya kipekee. Kwa hiyo siku ya leo tunakwenda kumshukuru Mungu kwa pamoja. Kwa mshukuru Mungu kwa mambo aliyofanya katika madhabahu yetu ya outreach. Kama hujawahi kuingia na hujua outreach ni nini, labda pia kwenye madhabahu kwa mara ya kwanza, basi kumbuka kuombea, kumshukuru Mungu kwa ajili ya huduma za umoja kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita. Na hii nimesema ni kwa wale watu wasiojua, tukisema tunashukuru kwa ajili ya outreach ni kitu gani kinaendelea hapo. Basi tuendelee kwa pamoja kumshukuru Mungu. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu, umesema wawili au watatu wakipatana kwa jambo lolote watakaloomba utafanya. Leo tunapatana kwa ajili ya shukurani. Wapendwa, tupo kwenye declaration, sikii sauti, sikii sauti. Tumepatana kwa ajili ya shukurani, kukushukuru kwa mambo yote uliotenda katika madhabahu yetu ya outreach.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, tuko tena mbele zako kwenye madhabahu ya Kristo tukikushukuru Baba, tukisema asante kwa sababu ndivyo ulivyotuagiza katika Wathesalonike wa kwanza 5:18 kwamba tukushukuru kwa kila jambo.
Kuona Mungu kuanzia mwezi wa pili, tatu, tenda fanya sita,
Hayo ndio mapenzi yako Baba. Tunasema asante kwa jinsi ambavyo tumekuona toka tulipoanza mwaka huu, mwezi Januari, Februari, March, April, May na June.
wala tangu
Tunasema asante Mungu kwa kutusikia katika maombi yote tuliyoyaleta kwako, ambayo mengine umeyajibu, unaendelea kujibu na utajibu.
Baba Baba kila
Kwa jina la Yesu Baba tunasema asante Mungu wetu, tunakurudishia sifa, utukufu na adhama katika jina la Yesu. E Mungu wa mbinguni, vyote ni vyako e Bwana. Tunakushukuru Jehova, tunasema asante Mungu, asante Baba yetu, asante Mungu ujibuye, asante Mungu usikiaye, katika jina la Yesu. Haleluya, asante Yesu.
Amen.
Amen, amen, amen.
Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu wote, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini zimepitiwa na kuhakikishwa.
Awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, kwa nasaha zako kutuongoza katika declaration yetu ya mwezi wa 6, reference ya miezi mitano ya mwanzo, na vile vile kutufungia kipindi kwa sala ya jioni. Naam, nichukue nafasi hii basi kuwashukuru wote ambao tumeweza kwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hususan waliopata nafasi ya kuuliza ama kuchangia kwa siku ya leo. Dada Mese kutoka pale Connecticut kwa maswali ama machangizo matano kwa siku ya leo, Mchungaji Mangesho kwa machangizo matatu kwa siku ya leo, Bibi Feva kwa machangizo matatu, mtumishi wa Mungu Mwalimu Kibona majibu matatu kwa siku ya leo, Dada Rose kutoka pale Dallas, good to see you again katika machangizo mawili kwa siku ya leo. Mtumishi wa Mungu kaka Allen kutoka pale H-Town kwa swali lako moja zuri changizo. Dr. Angela kwa swali la mwisho kwa siku ya leo. Naam, kuisha kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyowajia kwa hisani ya makanisa ya Umoja. Tutakuwa tena hewani wiki ijayo katika sehemu ya pili ya kipindi kile cha kunena kwa lugha. Kipindi cha sehemu ya pili hiyo. Na kwa sababu hii ilikuwa ni Q&A ya mwisho wa mwezi ya Bible Study, basi unafahamu kwamba inamaanisha kwamba kuna kipindi cha mwisho wa mwezi kwa siku ya kesho Ijumaa kwa wenzetu wa Prayer Line, kile cha mkesha. Flyers zimeshatumwa, tafadhali fanya jitihada, jipange tuweze kuwa pamoja usiku wa kesho katika hilo. Naam, kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana, dada Hilda Byabato-Curry pamoja na brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkony. Tunatakiwa amani ya Bwana, tukutane tena katika vipindi vijavyo. Amen.